Alhimaru alwahshi, punda milia, punda wa mwituni wale wana alama nyeupe na nyeusi, zibra. لما روى الشيخان عن أبي قتادة أنه رأى حمارا وحشيا في طريق مكة فقتله فأكل منه بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأبى بعضهم لأنهم محرمون، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهم إنما هي طعمة أطعمكموها الله سبحانه وتعالى. Amepokea Bukhari na Muslim kutoka sahaba Abu Qatada radhiyallahu anhu arda. Abu Qatada aliona pundamilia katika njia yake ya Makka kabla ya kuingia Makka, kwa sababu ndani ya haram huwezi kumwinda wala ufai kumtia hofu yule mnyama. Faqatalahu, akamuua, sababu ni mnyama wa mwitu. Na hapa kuna masala muhimu, ikiwa yule mnyama ni katika wanyama mwitu, ile silaha unaposhika kumwangusha pale pale ndio piga bismillah, Allahu akbar. Kama ni mshale wampiga nao, hata akifa ni halali kula. Mfahamu? Yani sio sharti kwa lazima ufanye nini, unamchinja. Tayib, sababu kile unachomdunga nacho pia damu fanya nini, hutoka. Kwa hivyo akamuua huyu himar wahshi. Faakala minhu baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna baadhi ya masahaba wakala, wa aba ba'dhum, na wengine wakakataa, li annahum muhrimun, kwa sababu walikuwa tayari kwa nini, ihram. Lakini aliyewinda hayuko katika ihram, si wao waliwinda. Sasa wengine wakala, wengine wakakataa, wakamletea nyama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam akamwambia hiki ni chakula Allah amewapa. Bimaana hata ukiwa katika ihram, si wewe uliyewinda, umeletewa ile nyama. Yule aliyewinda yuko katika hali ya kawaida, ni halali kwa kufanya nini, kula nyama kama ile. Ashahid hapa ni kuwa pundamilia ni halali kumla.